Mwanamichezo, pasina shaka unafahamu umuhimu wa takwimu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kabla na baada ya michezo husika kuchezwa. Tunafahamu baada ya mchezo kutamatika dakika 90 tunapata takwimu pale timu huwa imechezaje, wachezaji wamefanya vitu gani, pasi zimepigwa ngapi, mipira ya kurusha imerushwa mingapi, foul pamoja na takwimu nyingine ambazo huwa zinakusanywa kwenye hii michezo ya mpira wa miguu. Vijana ni kazi yetu kwenye mpira wa miguu, huwa sisi ndo tuko mbele kuzungumza na kuwapa watu elimu kwenye hichi ambacho kinaendelea kila siku. Nazungumza na Beatus Nyoni, mchambuzi wa mpira wa miguu na mtaalam pia wa masuala ya takwimu. Aniambie kiundani takwimu hizi huwa zinapatikanaje, pasi na kusahau pia rekodi ambayo Simba wameweka msimu huu ya kupiga idadi kubwa ya pasi kwenye kundi yupo kundi C akimpiku kinara Raja Casablanca ambaye anaongoza kundi C na anaonekana pia mbabe kwenye kundi hilo. Hatutasahau pia takwimu ambazo wengi wamekuwa hawazitolei macho na kuziona zina umuhimu kwa namna gani ama kwa ukubwa kiasi gani. Hichi tunakwenda kuzungumza leo ni cha kukupa wewe ufahamu mkubwa kuhusiana na umuhimu wa takwimu na vitu gani vya kuzingatia wakati wa kukusanya takwimu za mchezo wa mpira wa miguu. Bana Beatus, hali yako?
Ah, salama kabisa.
Mzima?
Ah, mzima.
Tuna kitambo hatujaonana ndugu yangu, mambo mengi. Kwanza ushikiki.
Ah, kwa nini sishikiki kaka? Muda mrefu kidogo ni kweli, takriban miezi nafikiri miwili au mitatu tujaonana, lakini ni sehemu ya majukumu. Unafahamu sisi watu wa mpira ama watu wa michezo tumekuwa na majukumu mengi sana. Wewe umekuwa na majukumu hapa Dar es Salaam, umekuwa ukisafiri mara kwa mara, lakini mimi nimekuwepo hapa mjini kwa muda mrefu kidogo na nimekuwa nikitimiza majukumu yangu ya kimichezo. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni ngumu kuonana, lakini tukipata wasaa kama huu tunaonana, tunajadili yale ya kimichezo, inakuwa bora zaidi.
Beatus, lengo la kutafuta leo ni tuzungumze kuhusiana na eneo la takwimu. Una taaluma na eneo hilo kwa uwanda mkubwa kweli kweli. Kabla tujazungumza kuhusiana na takwimu husika ambazo nataka tuzigusie, kwanza tuanze hapa. Watanzania namna ambavyo hizi takwimu za mchezo wa mpira wa miguu zinavyokusanywa. Namaanisha wakati ambapo timu inacheza, mfano umiliki wa mpira wa miguu, umiliki wa mpira husika kwenye mchezo, mipira ya kurusha na takwimu zingine. Mchakato wa kukusanya takwimu ambazo tunaziona baada ya mechi, huo unafanywaje huu mchakato?
Oh, ni mchakato mkubwa sana na unajua takwimu ni kitu kipana sana, ni kitu ambacho mara nyingi kinaelezea mchezo ulikuwaje, sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na umeuliza swali zuri sana, mojawapo ni jinsi gani wanakusanya hizi takwimu hasa kwenye umiliki wa mpira, kwa sababu tumekuwa tukiona mara nyingi vilabu hivi vikubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho na michezo mbalimbali ama michuano mbalimbali, tumekuwa tukiona takwimu timu ikimiliki mpira kwa asilimia kadhaa, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakiweka chini ya asilimia 100. Kwa hiyo mara nyingi zinakuwa zinagawiwa kwa timu mbili. Timu A labda inapewa asilimia kadhaa na timu B asilimia kadhaa. Sasa kuna mchakato wa kuzikusanya hizi takwimu. Miaka ya nyuma kidogo mpaka baadhi ya makampuni hivi sasa bado wanatumia mtindo wa pasi kama chanzo namba moja cha kukusanya umiliki wa mpira. Wanakuwa wanaangalia timu imeweza kupiga pasi ngapi na ngapi zimefika, halafu baadaye wanakusanya pasi za timu A pamoja na timu B, inakusanya jumla, halafu inachukuliwa pasi za timu moja chini ya jumla, wanazidisha chini ya 100, then inapatikana asilimia za umiliki wa hiyo timu. Lakini mfumo huu ama muundo huu umekuwa na changamoto kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakimiliki mpira kwa muda mrefu sana alafu wanapiga pasi chache. Nakupa mfano. Kuna wachezaji ambao tunawaita ball carriers. Hawa mara nyingi wana ubora mkubwa sana wa kushuka mpaka maeneo ya chini ama maeneo mbalimbali ndani ya uwanja na kuchukua mpira na kuanza kutembea nao huku wakivunja mistari ya ulinzi ya timu pinzani wakiwa wanaumiliki kwa muda mrefu kidogo. Nakupa mfano. Pale Barcelona yuko Frenkie de Jong, amekuwa na ubora mkubwa sana, anashuka mpaka maeneo ya chini na anatembea na mpira kwa muda mrefu sana. Sasa akiwa anatembea nao ule mpira anakuwa anaumiliki, lakini kwa vile anakuwa hajapiga pasi, then inakuwa inahesabika kwamba possession inakuwa haijahesabika kwa sababu hajapiga pasi. Nakupa mfano mwingine, ukienda kwenye kikosi cha Manchester City yupo Bernardo Silva, naye amekuwa na ubora huo, anashuka mpaka maeneo ya chini, anachukua mpira, anaweza akapiga chenga watu watatu, watu wanne, anakuwa anatembea nao kwa muda mrefu, alafu baadaye anakuja anapiga pasi moja. Maana yake nini? Maana yake muda wote ambao alikuwa anamiliki mpira ule, possession haijahesabika, lakini imekuja kuhesabika pale ambako atakuwa amepiga pasi. Na vipi pasi ile aliyopiga mtu akaintercept isiwe complete, maana yake possession inakuwa haijahesabiki.
Pia kwenye kikosi cha Chelsea yupo Mateo Kovacic, naye amekuwa na ubora huo wa kutumika kama ball carriers. Anakaa na mpira kwa muda mrefu sana, anakuwa na umiliki kwa muda mwingi sana, lakini unakuta possession haihesabiki ukitumia mfumo wa pasi. Lakini kuna mfano mwingine ambao naweza kukupa. Tuchukulie mfano wa goalkeeper. Umepigwa mpira mrefu, kama unataka kwenda kutoka nje, akaenda akauwai ule mpira usitoke nje, alafu akakaa nao asiudake, anamsubiria mpaka mshambuliaje aweze kuja. Maana yake hapo hajapiga pasi, lakini anaumiliki mpira, bado hajaudaka mpira huko chini. Mshambuliaji anakuja baadaye anaudaka mpira ule, alafu tuseme analala chini. Maana yake nini? Bado anaumiliki mpira ule, mpira uko kwenye himaya yake, mpira uko kwenye himaya ya timu yake. Alafu baada ya hapo atakimbia labda upande mmoja, atafute engo ya kupiga mpira, maana yake bado anaumiliki mpira. Alafu afike asiupige, adundishe mpira mara ya kwanza, audake tena, adundishe mara ya pili, bado anaumiliki mpira.
Anaumiliki bado
Alafu ndio aje aamue kuupiga mpira mrefu. Maana yake muda wote huu amekuwa akiumiliki mpira, lakini haijahesabika possession kwa sababu hajapiga pass. Kwa hiyo huu muundo umekuwa na changamoto kidogo, lakini tunasema kwenye hizi tasnia kunakuwa na watu ambao kila siku wanakuwa wanahitaji kuvumbua vitu vipya. Baadaye wakaja na muundo mwingine. Mojawapo ya miundo hiyo ni muda ambao timu inamiliki mpira, yani wachezaji wa timu fulani wamekaa na mpira kwa dakika ngapi, kwa sababu tunafahamu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90 pamoja na zile za nyongeza. Kwa hiyo tunaangalia timu imemiliki mpira kwa muda gani, kwa muda gani, halafu tunakuja tunagawia zile dakika kwamba mmemiliki mpira kwa dakika kadhaa, wapinzani wenu wamemiliki mpira kwa dakika kadhaa, halafu tunakuja tunagawanya, halafu tunapata ile possession. Lakini pia nako kuna baadhi ya changamoto ambazo wanajitahidi kuzifanyia kazi ili waweze kuleta takwimu ambazo ni sahihi. Mojawapo ya takwimu hiyo, mojawapo ya changamoto hiyo ni pale ambako beki anakuwa amefanya clearance, tunasema ameokoa kwa kupiga shuti, akiwa kama yuko golini kwake ameokoa mpira ule kwa kupiga shuti, maanake mpira ule utakuwa juu sana, tuseme kwa sekunde kadhaa, 4 mpaka 5, 6. Je, sekunde hizo umiliki unaenda kwa nani? Kwa hiyo wamekuwa wakija na vitu tofauti tofauti, kwa sababu makampuni haya yako tofauti ya kusanya takwimu ili kuhakikisha wanaleta takwimu sahihi. Naweza kukupa mfano, ukitazama kwenye kombe la dunia mwaka 2022 lililofanyika kule nchini Qatar na Argentina kuwa mabingwa wapya kombe la dunia, walikuwa wakiwa wanatoa zile takwimu za umiliki wa mpira, ulikuwa unaona wanaweka kwenye makundi matatu. Kundi namba 1 ni timu ya kwanza imemiliki mpira kwa kiasi gani, halafu katikati wanaweka in context, yani kwamba mpira ulikuwa unagombaniwa, mpira ulikuwa unagombaniwa, kwamba nyakati ambazo mpira ulikuwa unagombaniwa na wenyewe wameweka muda wake kwamba muda fulani hakuna timu iliyokuwa inamiliki mpira, ila timu zote mbili zilikuwa zinagombea mpira. Alafu kundi la tatu ni timu nyingine imemiliki mpira kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo kumekuwa na updates mbalimbali kwenye masuala ya takwimu ambayo tunaamini miaka ya mbeleni watakuja pia na kitu kipya ambacho kitatusaidia. Lakini hivi vitu vyote tunatumia models ambazo zinakuwa zinatengenezwa. Kuna watu ambao ni wataalamu haya masuala ya kompyuta, kuna watu ambao wamesoma masuala ya artificial intelligence na machine learning, ambao ndio wamekuwa wakitengeneza hizi models ambazo zinafanya kazi zote hizi za kuhakikisha zinakusanya takwimu, alafu baadaye wanazichakata, wanaziweka kwenye makundi mbalimbali, halafu wanakuja kuzileta kwa wadau kama sisi ambao mara nyingi tumekuwa tukizijadili.
Beatus, kuna pasi ambazo watu wengi huwa hatuzitilii maanani. Tuanzie hapa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Watu wengi huwa wanalaumu sana mchezaji akipiga back pass kwenye eneo lake ambalo ama kurudisha mpira kwa goalkeeper. Mashabiki wa soka wengi wamekuwa hawalipendi hili. Wengi wanapenda mpira uende mbele moja kwa moja na timu ianze kutengeneza nafasi kwa ajili ya kufunga magoli, hususan hizi timu zetu mbili, Simba na Yanga. Kuna umuhimu gani wa kurudisha mpira nyuma, na hii pasi kwenye uhesabu nayo inahesabiwa na umuhimu wake ukoje?
Tunaita back pass.
Na mmoja kati ya watu ambao wanapenda kupiga pasi za aina hiyo ni Joy LOMALISA Mtambala, beki wa kushoto wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yeye ndo mara nyingi amekuwa mpira ukija then anapiga pasi ya nyuma. Nayo ni pasi muhimu sana kwa sababu ukitazama ukiwa unaenda mbele hauendi tu, lazima uangalie kuna baadhi ya njia ambazo timu inakuwa imetengeneza, tunasema muundo wa kushambulia. Kwa hiyo mara nyingi ukiona kama kuna uwezekano mkubwa sana nikipeleka huu mpira mbele halafu ukapotea ama hakuna nafasi ya kuweza kuupeleka mpira mbele, basi urudishe mpira huo nyuma, then muanze kutengeneza shambulizi upya. Moja kati ya watu ambao washawahi kuielezea vizuri back pass ni Pep Guardiola, kocha wa sasa wa Manchester City. Huyu yeye ni muumini wa kitu ambacho tunaita position play. Fahamu timu ambayo inakuwa inamiliki mpira kwa muda mwingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akihitaji ni golikipa wake kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia miguu yake sasa kwenye kuweza kupiga pasi fupi pamoja na pasi ndefu. Kwa hiyo mara nyingi golikipa anakuwa anatumika kama mtu wa ziada pale ambako mambo yanakuwa magumu, mnaona hakuna njia ya sisi kuweza kwenda mbele, basi turudishe mpira nyuma, then tuanze kujenga upya shambulizi, tuweze tena kuwafungua wapinzani wetu. Kwa hiyo kwa mashabiki kuna nyakati unaelewa wao mara nyingi wanahitaji timu muda wote iwe inashambulia, lakini kwa wachezaji wao ndo wanakuwa uwanjani, wao ndo wanakuwa wanaona njia. Atahitaji labda kupiga pasi ya mbele, anaona mtu ameziba nafasi. Atahitaji labda kupiga pasi ya ndani, anaona mtu ameziba nafasi, anaona option iko wapi. Nyuma kuna mtu ambaye yuko huru, anaweza akapokea pasi bila kuwekewa pressure yoyote kwenye mpira. Basi tuweze kurejea nyuma, alafu tuanze upya kutengeneza shambulizi. Kwa hiyo hata back pass ina umuhimu mkubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba na Yanga wanatuwakilisha kwa sasa, hususan Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba Sports Club wanaongoza kwenye kundi lake kwa kupiga pasi nyingi, akimfunika Raja Casablanca ambaye tunamuona ndio kinara wa kundi hilo au ndo mbabe wa kundi C. Kwenye nafasi za upigaji pasi, Simba anashika nafasi ya 4 akiwa na idadi ya pasi 1776. Kabla tujazungumza kuhusiana na uhesabu wa hizi pasi, kwanza nataka uniambie aina za pasi ambazo Simba huwa wanazipiga. Ziko za aina ngapi? Zile za basics, na kitu gani ambacho kinazingatia sana kwenye kukusanya hizi pasi ambazo Simba wamekusanywa mpaka sasa?
Kuna basic passes zile tunaweza tukasema ziko za aina tatu. Kuna horizontal pass, vertical pass pamoja na diagonal pass. Hizi ndo tunaweza tukazijadili kwa ukubwa zaidi, na pasi zote hizi zimekuwa na faida zake ndani ya uwanja. Kuna watu wanakwambia anapiga sana pasi za pembeni, mchezaji fulani mbona anapiga sana pasi ya pembeni, lakini hawachukulii umuhimu kwa nini mchezaji fulani anapiga pasi za pembeni. Unajua wachezaji wako wa aina nyingi. Kuna wale ambao wanapiga pasi sana za pembeni na kuna wale ambao wanapiga sana pasi za kwenda mbele, vertical passes, ambazo mara nyingi tunaziita progressive passes. Sasa tuanze kuzichakata pasi moja moja. Mara nyingi ukipiga pasi ya kama wewe ni beki wa katikati, ukipiga pasi ya kwenda pembeni, maana mara nyingi tunaiita horizontal pass. Na pata shida kidogo kwa kuiweka kwa Kiswahili, lakini tunaiita horizontal pass. Sasa hii ina faida kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwanza ina determine ama inatambua direction ya wewe kuanzisha shambulizi lako. Kama umepiga vertical pass upande wa kushoto, maana yake unahitaji shambulizi lako litengenezwe kuanzia upande wa kushoto. Kama umepiga horizontal pass upande wa kulia, maana yake unahitaji shambulizi lako liweze kutengenezwa kupitia upande wa kulia. Lakini kuna kitu tunakiita vertical pass. Hizi ni pasi za kwenda mbele. Kwa jina jingine tunaweza tukaziita progressive passes. Maana yake ni pasi ambazo zinasafirisha mpira. Unaweza ukawa umepiga pasi kutoka kwenye tatu ya kwanza labda kwenda kwenye tatu ya pili eneo la katikati ya uwanja. Kama imevunja mstari wa ulinzi wa timu pinzani, maana yake hii ni progressive pass ambayo kuna nyakati inaweza isifanikiwe. Ndio maana kwenye zile progressive passes ama pasi zile ambazo zimeweza kusafirisha mpira, kuna percent ngapi zimefanikiwa na ngapi hazijafanikiwa. Sasa ukipiga progressive pass ama vertical pass ile, tuzungumzie tu kwa vertical pass, maana yake unakuwa umesafirisha mpira na inawezekana Ukawa umevunja safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hii faida yake ni kuweza kusafirisha mpira. Halafu kuna zile pasi ambazo tunaziita diagonal pass. Moja kati ya watu ambao wana ubora mkubwa sana wa kupiga diagonal passes kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Enoch Inonga Baka, beki wa kati wa klabu ya Simba. Lakini pia yupo Dickson Job, lakini hapigi kama ambavyo anapiga Enoch Inonga Baka. Hizi ni zile pasi ambazo tunakuwa tunahamisha uwanja. Yaani kama huku unakuwa umehamisha uwanja mpaka kwenye tatu ya mpinzani. Sasa hii ina faida kuu mbili kwa haraka haraka. Faida kuu mbili. Kwanza, unakuwa umeweza kusafirisha mpira. Maanake unakuwa umevunja mistari ya ulinzi ya timu pinzani. Kama umepiga diagonal pass mpaka ikafika karibu kwenye lango la timu pinzani, maanake unaweza kuwa umevunja ule mstari wao wa kwanza wa ulinzi, lakini pia inawezekana umevunja mstari wao wa pili wa ulinzi, kwa sababu timu mara nyingi zinakuwa na mistari mitatu ama minne ya ulinzi. Lakini faida ya pili, unakuwa umebadilisha eneo la kutengeneza shambulizi. Kama ulikuwa hii diagonal pass umeipiga kutokea upande wa kulia, maana yake sitaenda upande wa kushoto. Kama shambulizi huku ulitaka utengenezewe upande wa kulia, maana yake sasa hivi limekwenda kutengenezewa upande wa kushoto. Kwa hiyo hizi ndio pasi tatu ambazo basics ambazo tunaweza tukazizungumzia. Hata kwenye hizo pasi 1776 ambazo wamepiga Simba kwa mjibu wa beIN Sports. Hapo zimegawanyika, kuna horizontal passes, kuna vertical passes, pia kuna diagonal passes. Lakini pia inawezekana kuna pasi ambazo zimepigwa kwenda nyuma, back passes, kama ambavyo umetoka kuniuliza swali muda mfupi uliopita, kwa ajili ya kuanza kutengeneza shambulizi tena. Kwa hiyo hizi pasi zimekuwa na faida nyingi sana ndani ya uwanja. Na kwenye diagonal passes faida ziko nyingi sana, lakini mimi nimezungumzia mbili tu. Hawa naweza nikaongeza tatu ya ziada. Mara nyingi ukipiga diagonal passes, kwanza mchezaji anaenda kupokea pasi, anakuwa anakimbia sehemu ambayo beki hawezi kumuona. Tunasema anakuwa amefanya blind side line, kwa sababu beki hawezi kuconcentrate kwenye mpira, lakini pia hawezi kuconcentrate kwenye mtu ambaye anakuwa anakimbia nyuma yake. Kwa hiyo mara nyingi yeye akipokea mpira anakuwa kwenye advantage kubwa sana ya kuweza kuleta madhara kwenye lango la timu pinzani.
Kuna athari gani ya kutokujumlisha pasi za goalkeeper? Muda mfupi tulikuwa tunazungumza mimi na wewe hapa, ukanichagizia kwamba hizi pasi ambazo huwa zinahesabiwa kwenye michuano ya kimataifa kama hivi, kunakuwa na changamoto ya kujumuisha pasi ambazo goalkeeper anacheza. Kwenye kundi la Simba, Simba anaongoza kupiga pasi 1776. Kuna Raja Casablanca hapo. Lakini goalkeeper Simba Sports Club Aishi Manula, upigaji wake wa pasi sio mwingi sana ama sio mkubwa sana uwiano wake. Kwa Raja Casablanca tulioni hilo, goalkeeper wa Raja Casablanca ana uwezo wa kucheza mpira. Kuna uwezekano kutokujumuishwa pasi za goalkeeper kumesaidia Simba kuwa nafasi ya kwanza kwenye kuongoza pasi.
Kwanza tuliweke hili sawa. Hizi takwimu ambazo tumezizungumzia hapa za Simba kuwa timu namba 4 kwa kupiga pasi, ambao wamepiga pasi 1776 kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ni kwa mjibu wa beIN Sports. Na bahati mbaya na tulivyokwenda kuchukua takwimu hizo kwenye beIN Sports, kituo kikubwa hichi cha michezo Afrika, pasi za magolikipa wameshindwa kuzijumuisha. Sijajua ni kwa nini wameshindwa kuzijumuisha, lakini zinakuwa na athari kwa sababu kuna baadhi ya timu unakuwa unaona golikipa anakuwa anapiga pasi nyingi sana. Kwa mfano, nenda kwenye kikosi cha Yanga, ukimtazama Djigui Diarra, golikipa wao namba 1, ni mmoja kati ya magolikipa ambao wamekuwa wakihusika sana kwenye mchezo, hasa hasa timu ikiwa inajenga mashambulizi kuanzia kwenye eneo la chini, playing out from the back. Kwa hiyo zile pasi zake kama usipozikuja kuzihesabu, maana unakuja unaleta uwiano tofauti. Kuna baadhi ya timu magolikipa hawapigi pasi sana, unakuta kwenye mchezo mzima amepiga pasi chache sana, lakini kuna baadhi ya timu kama hivi nilivyokuambia Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa Djigui Diarra unakuta amepiga pasi nyingi sana. Kwa hiyo usipokuja kuzijumlisha unafanya tusipate takwimu zilizo sahihi kwa 100%. Hiyo ndo changamoto kubwa tu iliyopo, kwamba takwimu zinakuwa hazina usahihi kwa 100%.
Bea, tuzungumze kuhusiana na takwimu ambazo wengi wanakuwa hawazitilii maanani, hususan kwa soka la Tanzania. Kuna aina gani ya takwimu ama ziko za aina ngapi ambazo wengi hatuzihusishi?
Tumezoea kusikia possession, tumezoea kusikia on target, off target. Kuna aina gani ya takwimu ambazo sisi hatuzungumzi sana lakini ni muhimu sana kwenye soka la mpira wa miguu?
Kuna baadhi ya takwimu kwa Tanzania hapa bado imekuwa ni changamoto kwanza kuweza kuzipata. Nafikiri labda kutokana na makampuni ambayo yamekuwa yakikusanya data, lakini pia labda inawezekana changamoto ya teknolojia. Kwa mfano naona sasa hivi kuna takwimu watu wanajitahidi, sasa takwimu za keepers. Unajua hapa katikati zilikuja takwimu timu ama mchezaji ameweza kutengeneza nafasi ngapi, lakini zile keepers ikawa changamoto. Kwa faida tu ya mtazamaji wa Mpenja TV, keepers ni pasi ambayo imesababisha ama imeleta outcome ya mchezaji wa timu hiyo kuweza kupiga shuti. Kwa mfano, mchezaji anaweza akawa ametengeneza nafasi 15, lakini kwenye hizo nafasi 15 ambazo ametengeneza, nikimaanisha chances created, keepers zikawa mbili tu. Maana yake kwenye nafasi 15 alizotengeneza ni nafasi mbili tu ambazo zimeishia kwa wachezaji kuweza kupiga mashuti. Lakini kuna takwimu sasa za ziada ambazo hapa Tanzania naona bado hazijapewa umuhimu mkubwa sana. Kwa mfano, kuna takwimu inaitwa expected goals ambayo imegawanyika. Kuna expected goals for na expected goals against. Expected goals ni uwezekano wa kuweza kupata goli. Kuna yanachukuliwa mashuti yote ambayo timu imepiga kwenye mechi, mara nyingi on target, na wanaangalia mashuti haya yangekuwa na uwezekano wa kuwa goli mangapi. Ndio maana unakuta kuna nyakati unaangalia Chelsea labda ilikuwa na expected goals ya 1.87. Umeona? Ambako labda wao wamepata magoli mawili ama kwenye mchezo mzima hawajafunga goli, lakini ule ndio ulikuwa uwezekano wa wao kuweza kufunga goli. Sasa hiyo ni expected goals for. Sasa kuna ile sasa timu pinzani naye amekuja kutengeneza nafasi kwako wewe na akapiga mashuti. Sasa uwezekano wa mpinzani wako kuweza kupata goli dhidi yako wewe tunaita expected goals against. Na mara nyingi kwa mataifa ambayo yameendelea, hii ndio wamekuwa wakiitumia sasa kama kigezo cha kugundua ubora wa defense ya timu pinzani. Huku tunaweza tukatumia clean sheet, tunaweza tukatumia idadi ya magoli ambayo timu imefungwa ama timu imeruhusu, lakini kwa wenzetu wanakuwa wanaangalia vitu vya ziada, tunasema advanced metrics. Kwa hiyo hizi ni kati ya takwimu ambazo bado kwetu sisi bado hatuzipi umuhimu mkubwa sana, lakini kuna takwimu nyingine inaitwa expected assist ambayo mara nyingi hii wamekuwa wakiitumia kupima ubora wa viungo, sasa viungo washambuliaji. Hata kuna nyakati Jack Grealish alikuwa anaingia kwenye mashirika makubwa ya takwimu duniani, anaangalia yeye expected assist yake ni ngapi kwenye kila michezo ili kuona kama ubora wake unapanda ama unashuka, ama kuangalia nafasi ambazo anatengeneza zina ubora mkubwa kiasi gani. Hii expected assist ni zile nafasi ambazo wachezaji wanakuwa wamewatengenezea wachezaji wenzao, baadaye wakapiga mashuti. Sasa ubora wa nafasi ambazo wametengeneza ndio huku wanakuja kucalculate hii expected assist, kwamba mchezaji kwa msimu mzima alikuwa anatarajiwa angetengeneza assist ngapi, expected assist. Alafu tunakuja kuangalia ametoa assist ngapi, yani yeye tayari ana assist ngapi. Alafu tunakuja kulinganisha assist hizo nazo na hii expected assist, alafu tunaona kama ame overperform au ame underperform. Hata kwenye XG tunakuwa tunaangalia striker ana XG ya ngapi, labda msimu mzima labda ana XG ya 8.9 ama ana XG ya 9.7 au labda ya 10.2. Alafu tunakuja tunaangalia amefunga magoli mangapi kwenye hiyo expected assist alionao labda kwenye 10.2, alafu yeye akafunga magoli 7 au 8, manake ame underperform. Yaani alitarajiwa angetoa kitu fulani lakini ametoa chini ya hapo.
Lakini kama amefunga zaidi ya XG yake, maana yake ame overperform. Tulitarajia angekuwa labda na XG ya 10.2, lakini amefunga magoli 14. Kwa hiyo huyu mchezaji ame overperform. Kwa hiyo hivi ni kati ya vitu ambavyo kwetu sisi bado hatujavitilia umuhimu mkubwa, lakini kwa wenzetu tayari wameshafika hivyo. Labda yawezekana kutokana na teknolojia, lakini pia tumeanza kukua taratibu. Unaona kuna baadhi ya data ambazo zimeanza kukusanywa. Kuna kampuni moja ambayo imekuwa ikikusanya data. Wewe mwenyewe unafurahia kuona kwamba kuna vijana ambao wana maono, wana malengo, wanahitaji kubadilisha mchezo wa mpira wa miguu na kuhitaji kuweza kufika mbali.
Beatus, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimejifunza vingi kuhusiana na uwanja huu wa takwimu ambao wengi huwa hatuupi uzito mkubwa sana kwenye upande wa mpira wa miguu, na wengi wamekuwa wavivu pia kupitia maeneo hayo.
Mimi nashukuru sana Hussein Mchovu, nashukuru sana kwa interview yako, ilikuwa ni wasaa bora sana kuweza kuzungumzia. Umesema tu vipi umuhimu mkubwa, lakini kwa wenzetu wakiwa wanaenda kufanya usajili, vitu hivi vinapewa umuhimu mkubwa sana.
Hata hapa Tanzania tumeona Young Africans wameajiri mtu huyo hivi karibuni, Simba pia walishawahi kumtambulisha.
Huyo Yanga wameajiri video analyst ama tunasema kwa jina jingine football performance analyst. Simba wanaye Calvin Mavunga, Yanga ndio wanaye Yusuf huyu mgeni, lakini pale kwa Azam nafikiri yupo jamaa mmoja anaitwa Benson Shayo. Nafikiri hivi vilabu vitatu tu ndio vina wataalamu hawa ambao kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwasaidia makocha wakuu wa hivi vilabu vitatu. Naamini na vilabu vingine vitakuja kuona umuhimu wa kuwa na video analyst ama football performance analyst, ambako kwa ufupi tu kuzungumzia kazi zao, mosi ni kuweza kusoma ubora pamoja na udhaifu wa timu pinzani. Timu pinzani na udhaifu wapi, tuweze kutumia udhaifu huo kuweza kupata ushindi. Timu pinzani ina ubora sehemu gani, kuhakikisha kwamba kwenye mechi yetu wasionyeshe ubora huo. Pia kuweza kui study timu yake, kuisoma timu yake, kujua pia ina ubora na udhaifu sehemu gani. Kwenye udhaifu kuweza kupunguza udhaifu huo, kwenye ubora kuweza kuboresha zaidi, lakini pia kuhakikisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Unakuwa unamsoma mchezaji. Kwa mfano labda mchezaji fulani ni winga, kwa nini kwenye 1v1 mara nyingi 1v1 zake nyingi anazishindwa? Unakuja na solution ya kuhakikisha unapunguza udhaifu wa mchezaji na unaongeza sana ubora wake. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kwenye vilabu na ni watu muhimu sana kwenye soka la Tanzania. Naamini na vilabu vingine vilivyobakia kwenye ligi kuu Tanzania bara kuanzia msimu ujao, naamini wataajiri watu wao ambao wana umuhimu mkubwa sana kwenye kuweza kulisaidia benchi la ufundi.
Beatus, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimeridhika kwa namna moja au nyingine.
Asante sana.
Basi na shaka utakuwa umejifunza na kufurahi hichi ambacho tumezungumza leo. Tumezungumza kuhusiana na takwimu za mchezo wa mpira wa miguu. Kitu ambacho wengi walikuwa wakifahamu ni umuhimu wa pasi ya nyuma, kwa kizungu wanaita back pass, ambayo Beatus amekuchagizia. Gois LOMALISA Mutambala ndo anaongoza kwa kupiga pasi hiyo. Utakuwa umefahamu umuhimu wake pasi na kusahau zile takwimu ambazo wengi wamekuwa hawazitilii maanani kwa namna moja ama nyingine. Kubwa ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya takwimu hayo. Tumeelimishana na kufahamu kiundani na kiukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Mimi naitwa Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera, picha angavu kama jinsi ambavyo unanipata uzuri kwenye kideo chako ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Hao nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.